Basi hakuna shida mtu wangu, kama jinsi nilivyokuwa nimekujulisha kwamba ni episode ya pili. Kumbuka namba za simu za Mafia Empire za kupata huduma hii ni 0655 772 015. Anaitwa Mafia Empire. Mwana mambo hayo. Basi hapo nje jamaa alikuwa mpaki gari, kulikuwa kuna binti moja anapita. Alafu binti akawa ameingia moja kwa moja sehemu fulani huku.
เต็มบ้าน นี่เล่มใหม่ล่าสุดเลยนะ
Aliwaza kwamba siku moja atakuwa ni superstar, atakuwa akiandika vitabu na watu wengi watakuja kuvinunua, hata kuambia kwamba aweke saini yake na namba ya simu. Haya ni mawazo yake tu siku alikuwa amekwenda huko kwa editor mmoja kupeleka kitabu chake. Basi huyu binti akawa amewaza sana, mawazo yake yamekwisha. Editor mwenyewe anaonekana yuko hapa,
แอม คุณน้องแอม
yeye anauza vitabu sana.
ค่ะ ปกพร้อมแล้วค่ะ
Messi, editor uko tayari? Ingia ndani. Basi binti alikuwa akipeleka kitabu chake kule kwenda kuangalia kwamba kulikoni.
ฮัลโหล ไปทานอะไรอร่อย
Hello princess, vipi uko available? Tutoke kidogo tukale?
สิ
Bwana, nimesikia unaenda Korea.
งานด้วยอะ
Huyu ni mpenzi wake na mshikaji anaringa, huyu binti ana nyodo.
มาเจอกันหน่อยได้ไหม
Aisemi naogopa nitakumisi. Itakuwa ni babu kubwa ukinimisi, tutakuwa pamoja ukirudi.
แล้วกันนะ
Manake kwa leo niko busy.
ชุดที่ส่ง ไปบ้างหรือเปล่า
By the way, uvae ile suti ya niliyokuwa nimekuletea latest collection. Umesikia mambo hayo? Huyu jamaa alishangaa na safari ya kwenda Korea, lakini demu wake hataki hata kutoka nje kumwaga. Anaona tu, ndio maana akwambia demu anaye nyodo, nilishakwambia kabla. Ni nyodo kama zote. Wewe unasema una nyodo, ngoja utaona. Dada hajakubaliana na kile ambacho binti alichokuwa amekifanya kwenye kitabu chake.
แล้วจะให้หนูแก้จากบทเดิมหรือว่า
ทำมาใหม่ดีกว่าค่ะ
Akaambia unatakiwa ukubali kwamba bado umekosea. Rudi tena, nenda kaanze kibarua upya. Hii ndo nuksi binti alikuwa nayo. Mbona mambo haya? Yaani kila akijaribu mambo yanakuwa ni ngumu. Alafu sio mbali sana sehemu ambako huyu mwamba alikuwa kumpaki gari yake hapa. Na binti anapita hapo hapo. Roho yake ilimuuma sana. Asafikirie story gani tena kuandika ile kitabu lote tena. Alafu ajaribu kupeleka, anatafuta kazi. Ataka kuwa ni editor. Ataka kuwa ni mtu wa kuandika zile wanaita scripture. Jamaa naye yuko hapa, naye roho yake inamuuma. Demu wake hataki kumuaga, hataki kula naye chakula wakati ana safari ya kutoka Thailand kuelekea Korea. Inakuwaje? Kwa hiyo maisha ya bwana da, yani kila mtu na mambo yake mzee, hutaka uamini. Binti alikumbuka iko siku moja alikuwa anapenda sana kuendesha baiskeli, akawa amedondoka bwana maskini Mungu. Vipi, umeumia mahali?
โอ้ยพ่อพ่วงแล้วพ่วงแล้วพ่อพ่วงแล้วโอ้ยนี่นะฮะ ทำลูกพ่อเจ็บโอ้เจ็บใช่ไหมครับ
Oh. Basi baiskeli ikapigwa kidogo, akamwambia baiskeli pumbavu, usimuumize binti yangu tena. Okay baby.
เจ็บยังครับ
Si uko vizuri. Kadondoka, sijui kashika breki ya mbele kama Rihanna.
พ่อจะเปลี่ยนเสียง
Rihanna sikia shika breki ya mbele akavunjika, mpaka leo na majeraha.
นี่สนุกนะฮะหากพวกเรากำลังสบ
If you are happy and you know, clap your hands, pa pa pa.
จะลองตาม
Sasa ukisikia kulia unaimbaga tu hiyo nyimbo.
เดี๋ยวจะขี่ไหมครับจักรยานเนี่ย
Utaendesha baiskeli tena? Kaambia hapana.
ขี่นะหนูจะขี่
Yaani siendeshi kabisa baiskeli tena. Mimi siku hizi nitaendesha mabega yako tu. Je, kama babako atakuwa hayupo?
ไม่ได้
Ah, haiwezekani, lazima utakuwa na mimi.
โอเคพ่ออยู่จากพ่อ นะจะ
Basi nakuahidi nitakuwepo na wewe, lakini uniahidi kwamba siku zote unaposikia kulia basi haulii, basi unabaki unaimba hii nyimbo niliyokuwa nimekufundisha.
ลูกต้องร้อง
Unakumbuka nilikuwa naimba kabla?
หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือ
If you are happy and you know, clap your hands. Yaani kama una furaha na hilo unalijua, basi piga makofi.
เช็ดน้ำตาก่อน
Futa machozi yako, 1 2 3.
พวกเรา มือพลัน
Basi akamchukua binti yake, wakiwa wanaendelea kuimba tu hiyo nyimbo kwamba if you know you are happy, if you are happy and you know that, basi clap your hands. Unaona mambo haya? Hey, binti kumbukumbu zake zimekwisha.
สักอย่างเลย
Yaani mpaka siku zote hizo sijafanikisha jambo lolote lile babangu. Hizo picha zote babake ndo alimchora. Leo amekuwa mkubwa, hakuna mtu wa kumchora, babake alishakufa.
ถ้าล้ม
Baba alisema ukianguka unatakiwa uinuke. Baba alisema
ห้ามร้องไห้
usilie.
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
If you know you are happy, clap your hands. Basi hakuna shida.
ทางกาแฟเอลี่คาเฟ่ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ที่สนใจกาแฟพรีเมียมจากประเทศมาเลเซียค่ะ และกา
Basi tunarudi kwa dada mtu tena huku upande wa pili. Bado wanafanya biashara za kuuza Alikef, ambapo wao ni wafanyakazi wa moja ya supermarket kubwa. Wanatangaza biashara, msisahau Alikef. Umeona mambo hayo? Sasa lakini dada mtu ana tabia ya kula sana. Anaitwa Umi Ama. Mwenzake akamwambia hivi, yani hiyo staili yako unavyokula hiyo hata suruali itachanika hiyo.
หมูไข่สองเองนะเมื่อเช้า
Tu asubuhi mida ya saa 5 umeshakula mayai mawili na uji.
ใช้ที่ซุปเปอร์
Sasa ukiendelea kufanya hivi, basi utakuwa unauza utumbo wa nguruwe huko supermarket, shauri yako. Huyu binti aliporudi upande wa pili huku,
ไม่รู้ผูกประธานตัวเอง
unajua nini? Yaani leo nina hasira kinyama.
บ่อย
Yeye anakuwa na hasira alafu nakula sana.
ๆจนอีนุชอะบอกว่า ขายหมูในซุป
Nuti amesema hivi, nitaenda kuuza utumbo wa nguruwe huko sokoni.
เองก็ไปฟังมัน
Usimsikilize. Kwa hiyo binti anakuwa na hasira hasira kwa sababu ni mjamzito. Hajawahi kuwa mjamzito hata siku moja.
คงหางานทำได้แล้ว
Anaambia wewe endelea kufanya kazi kitu kama miezi miwili. Mpaka muda huo mimi nitakuwa nimeshapata kazi. Anaambia lakini mwisho wa mwezi unadaiwa ile kodi.
รับอะ
Alafu nakumbuka walipiga simu nyumbani, inamaanisha kwamba wanafahamu mahali ninakoishi.
บอกก็ไม่ส่งไม่
Anadaiwa ile deni la watu walikuwa wamekopa.
เล่นเราอย่างนี้
Anaambia unajua kwa sababu gani wanatusumbua namna hii?
เขาไม่ได้บอกแอมว่าเขาเป็น
Lakini hawajasema kwamba wanatokea kwenye kampuni gani ya credit card.
เขาต้องแย่แน่
Lakini nafikiri kwamba nitaingia kwenye matatizo makubwa kama nisipolipa hilo deni.
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเขาเนี่ยกลับไปเอาตังค์กับแม่เขามาจ่ายดอกมันก่อนแล้วกัน
Basi nitachukua pesa kwa mamangu alafu talipa riba. Manake ukichelewa kuna riba ambayo unalipa. Umeona mambo hayo?
ฮัลโหล เอ๊ะ ก็บอกแล้วไงคะว่าไม่ขายไม่ขาย ถ้าจะซื้อแล้วทุบทิ้งก็ไม่ขายค่ะ ก็ไม่ทราบอะค่ะ ไม่ขายนะคะ เลิกโทรมา
Nishakwambia hatuuzi, hatuuzi, hatuuzi. Wale mabwana walikuwa wanataka kununua nyumba yao bado wanasumbua.
อะไรอะตัวเอง
Huyu mwamba akamuuliza kuna kitu gani, akamwambia bwana, hao ni madalali bwana. Wanataka kununua nyumba yetu lakini mdogo wangu hataki. Wanaendelea kupiga simu akamwambia kwa nini msiuze ile nyumba? Wewe ni kichaa nini?
ทุบทิ้งทั้งหลัง
Wamesema kwamba wanataka uvunje kila kitu alafu wajenge sijui jengo la kiwanda sijui cha condom.
เอ้า
Hasa kama wanatoa pesa ndefu, nyie mna shida hivi.
นี่ถ้าตัวเองหา
Umi Ama.
เปา แอม
Hii ni babu kubwa. Akaambia ukiona hii nyumba inaitwa Umi Ama, hauogopi?
ขอตัวเอง
Hiyo ni nyumba ya baba. Tumeachiwa urithi mimi na mdogo wangu. Mzuka babangu utanitafuta mahali kokote nitakakuwepo iwapo kama tauza. Umemwona huyu jamaa huyo mpenzi wake anataka eti hao wauze nyumba. Basi walipokuwa kuwepo huku nyumbani, mtu na mdogo wake, nyumba yao ndio hii hapa. Ni jengo ndio urithi ya kitu walichokuwa wameachiwa na baba yao. Baada huyu binti anajipima tu kwamba anakuwa kiasi gani ikiwa tangu baba yake hayupo. Anaambia hebu angalia hapa. Nakuwa eh? Dada mtu akacheka.
นิดเดียวเองอะ
Nimekuwa kidogo eh?
ก็แน่นอนดิ สูงตั้งแต่
Of course. Wewe umeacha kukua tangu ulipokuwa darasa la 8. Hii too much.
นมสัก
Wanatakiwa ninywe maziwa sana eh?
ไม่ช่วยละแก
Akaambia la, mimi siwezi kukusaidia hata kidogo.
เรียนจบมา4 ปีแล้วอะ
Unajua nimegraduate kwa miaka 4.
เลยเนาะ
Alafu muda wote mimi nafeli tu.
อุ้ม แกรู้ป่ะ
Wewe unajua
นิยายเรื่องใหม่ของเขาอะ
novel yangu mpya
ไม่มีคนซื้ออีกแล้วอะ
hakuna mtu anataka kuinunua tena. Yaani nimeshazunguka kila mahali, kila mtu ananiambia kwamba rudia rudia, kwamba hakuna kitu cha msingi wala cha maana.
แกหางาน
Vipi unataka kutafuta kwa hiyo kazi?
ทางค่าเขียนรีวิวร้านอาหารแกจะพอกินพอ
Kuhusu habari ya masuala ya kufanya kazi mgahawani,
มั้ง
hasa itakuwaje? Perhaps kinachofuata kwa hiyo ni nini?
ต่อ
Unataka uanze tena upya kutengeneza? Kaambia ndio, ni bora nianze upya, nifanye tena tena na tena mpaka siku nitakapofanikiwa.
เอาใหม่ มองดูเขาอยู่
Baba si huko anatutazama?
นักเขียน
Baba alitaka mimi niwe writers, mwandishi.
พ่อ
Niko kwenye nyumba ya baba.
ใช่ไหมพ่อ
Baba una wasiwasi eh? Usiwaze, lazima nitafanikiwa. Nitaanza tena kuandika kitabu kingine upya.
Lakini nashindwa kujua kwamba nianzie wapi.
ตลอดอะแก
Anaambia unaendeshaga tu gari tu muda wote, hata kushuka ushuki kwa kupumzika. Ana mimi nitafanyaje? Akaambia ngoja nikuonyeshe hata kidogo ukue haraka, kwa sababu bado wewe mtoto wewe.
ไวๆนะจ๊ะ อ้าวก็อยากโตไม่ใช่หรอ แล้วนะแกตั้งแต่ม.
Wewe unataka kukua?
2
Haujakuwa tangu ulipokuwepo 8 grade. Unaona mambo haya? Na wewe tena ukue tena kidogo. Wewe ndo nikuonyeshe kabisa, pumbavu. Basi huyu ni mtu na mdogo wake. Mambo ni mazuri. Hakuna shida. Basi hebu twende tukaangalia episodi ambayo inafuata hapo, ikiwa ni episodi ya 3 ya picha yetu safi. Nimesema utaacha shughuli zako utaangalia picha hii, maskini wa Mungu. Bwana, mimi siongei sana. Cha msingi hebu angalia kwamba utamu wake uko wapi. Hapa lazima ushangilie sana, ni big up sana, hakuna shida. Na mambo haya, twende sawa. Episodi ya 3, karibu sana.